Kuunganishiwa. Jamani, kwanza kitu cha kwanza, umeme unapokufikia karibu na unategemea kuunganishiwa sasa umeme, kitu cha kwanza unachotakiwa ufanye ni wiring. Sijui umenielewa? Umenielewa eh? Lazima ufanye wiring kwanza. Wangapi wamefanya wiring jamani? Wote. Ni lazima ufanye kwanza.
Wengine bado.
Yani ile lazima ufanye kwanza. Ndio kitu cha kwanza. Sawa jamani? Ukishafanya hivyo, sisi sasa hivi TANESCO fomu haijaziwi kwa mwenyekiti. Umeelewa eh? Wala fomu ukitaka hata TANESCO huwezi ufiki. Sisi tumeelewana? Unajaza fomu ukiwa nyumbani. Yaani ukiwa hapo nyumbani unajaza zako fomu pa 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 unaituma. Sio jamani, tumeelewana? Yaani hakuna hata msaada wa mtu kusaidia kujaza, kufanya nini. Yaani hata anaweza akajua mtu mmoja hapa akawasaidia wote kujaza. Hamna sababu hata kwenda mahali popote. Kwa hiyo ukishafanya wiring, kuna njia kama nne za kujaza fomu. Ya kwanza, wenye simu zile zenye internet. Si ndio eh? Wenye simu za internet ile unaingia tu kwenye, kuna kitu kinaitwa Play Store. Unaingia una download kitu kinaitwa ni Connect. Kule ni Connect, ukiingia ile imeandikwa ni Connect, unaenda kule unaifungua, inakupa maelekezo vizuri. Jaza jina, jaza namba ya NIDA, sijui jaza namba ya simu, mtaa na nini. Lakini NIDA jamani ni muhimu. Sawa eh? Inakupa maelekezo yote pale ya kujaza. Ukishajaza unatuma. Ukituma pale sasa itakuruhusu utume. Ukituma pale, lakini kwenye NIDA sasa, kwenye NIDA pale kuna maswali itakuuliza ili kujua kama hiyo NIDA ni ya kwako. Sawa? Shule ya msingi ulisoma wapi? Labda babako ni anaitwa nani? Sijui labda unaishi mtaa gani? Yaani kuna maswali atakuuliza ili kudhibitisha kwamba ile NIDA ni ya kwako. Ukishamaliza unatuma, inakwambia tuma kwa mkandarasi uliyemchagua. Sasa ile ukituma sasa kwa mkandarasi uliyemchagua kwa kutumia hiyo simu zenye internet. Ukituma kwa mkandarasi uliyemchagua sasa wewe utamtumia yule ambaye aliyekufanyia wiring, ndio unamtumia ile form. Umeelewa eh? Kwa hiyo utampigia simu, utamwambia bwana, hapa nimeshajaza form, nataka niitume. Kwa hiyo atakwambia nitumie kwenye hii, atakupa namba yake ile ya kadi, utamtumia kule. Yeye mambo mengine ataendelea. Akishajaza ile form vizuri, ile form itafika TANESCO, mambo mengine yote yataendelea, utapata umeme. Sawa jamani? Ikishafika kule sasa, sisi tutaona atakuja surveyor, ni bure. Sawa eh? Control number utapata kwenye simu yako. Sawa? Utapata control number kwenye simu yako, ni bure, utalipia 27,000. Lakini kwa yule mkandarasi sasa ni maelewano yenu. Yule anayekupitishia fomu ni si mfanyakazi wa TANESCO. Tuelewane hilo kwanza. Sio mfanyakazi wa TANESCO, yule na yeye anapata leseni kutoka EWURA kama TANESCO tunavyopata. Kwa hiyo yule yeye anafanya, yeye ni kwa ajili ya ndani na kukupitishia ile fomu. Kwa hiyo ile mtaelewana. Hakuna, yani ile kupitisha ile fomu hakuna bei maalumu, bei elekezi yani manake. Inawezekana 15,000, 20,000, 30,000, yani inategemea jinsi mtakavyokubaliana nyie. Ile mnakubaliana. Lakini ukishapata control number hautaki kumpa hela mtu pesa mkononi, unalipia tu kupitia ile control number. Sawa jamani? Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili unaenda hivyo hivyo. Njia ya pili unatumia simu hizi zetu za kawaida. Sawa eh? Ehe. Simu kama ya mama hapo, unaenda nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Najua hao ndio wengi wanazo. Sawa eh? Ukifika pale itakupa maelekezo. Ingiza jina, unaingiza, ingiza namba yako ya NIDA. Ukiingiza namba ya NIDA itakuuliza maswali yale yale. Yaani unatakiwa ujue NIDA ulisajilia wapi, ulijaza jina la ukoo, si jina la nini, pale itakuuliza yale maswali. Baadaye itakubali. Umeona? Ile message ile ukituma tu inaenda TANESCO. Sasa kule ikifika TANESCO sisi tutakupigia simu.
Kuna vitu ambavyo tutakuuliza. Sawa jamani? Uko mtaa gani? Uko wilaya gani? Sawa, inabidi uwe navyo. Kwa hiyo tukishafanya hivyo sasa, message itakurudia. Ikikurudia utapeleka kwa mkandarasi pia ule mchafanya nini? Ule mchagua mkandarasi ni yule aliyekufanyia wiring ndani ya nyumba yako. Sawa jamani? Kujaza fomu hivyo ni bure na unajaza ukiwa nyumbani. Si jamani tumeelewana? Unajaza ukiwa hapo hapo nyumbani. Ukimaliza basi vitu vingine vyote ni bure, kuja kufanyia survey kwa ajili kuja kufungia mita, kuja kufanyia survey. Tukisha kuja kufanyia survey utapata control number ndio utalipia 27,000. Na sisi hapa ni manispaa tumepata bahati ya mradi wa REA tunalipia 27,000. Hapa jamani si unajua 320,000 hapa. Si ndio eh? Lakini kwa sababu ya ufadhili, kwa sababu ya mradi umeletwa na serikali hapa wa REA, basi tunalipia hiyo 27,000. Kwa hiyo 27,000 ndio utakayoilipia kupitia control number. Ukishamaliza weka kimya. Utakuja kufungiwa mita, tutakuja na kila kitu sisi TANESCO. Tutakuja kufungia mita, tutakuja kufungia kila kitu, utapata umeme wako wa kuanzia. Sawa eh? Ehe. Kwa hiyo hiyo ni njia ya pili. Njia ya tatu ni unaweza ukafika sasa ofisi za TANESCO. Kama uko mjini kule utafika pale ofisini na kitambulisho chako cha NIDA, tutakuingiza pale kwenye nani zetu, system zetu, basi nao pia tutakuhudumia, ni bure. Njia ya nne kupitia website ya TANESCO, ukiingia kule utakuta kule nani hiyo ya kujaza maombi ya umeme, basi utajaza. Lakini mimi njia ya pili hiyo ya kutumia simu za kawaida, hiyo wengi ndio wanaoitumia, na wanaitumia kwa sababu wengi hawana hizi simu za internet. Kwa hiyo wanatumia ile njia na ni rahisi na watu wanaifanya. Jamani, kufanya maombi ya umeme ni bure, si ndio eh? Asije mtu akamwambia kwamba ni pesa. Ni bure. Sawa jamani? Ndio. Ni bure, ni bure, ni bure.
Yaani muda wowote usiku saa 7 umepata shida ya umeme, unaamka unapiga simu, fundi anakuja kufanya nini? Kukuhudumia. Tumeelewa? Namba hiyo ni 180. Kwa hiyo kuna shida yoyote piga namba 180 utahudumiwa. Kama tayari una umeme, kuna watu wapo kwa na umeme. Hata wewe pia ambaye huna umeme si utaletewa umeme. Kwa hiyo ukiwa na shida yoyote piga hiyo namba 180, ni bure, yani hamna gharama.
Haya, asante.